Nikigeuka upande wangu wa kulia naiona Bongo Flava, nikigeuka upande wa kushoto naiona Bongo Flava, mbele yangu Bongo Flava, nyuma yangu Bongo Flava. Kila mtu anajua kama Tanzania nzima inajua jambo ambalo linaenda kufanyika siku ya kesho pale Mlimani City. Of course ni miaka 30 ya Bongo Tony 16, Maokoto nyuma ya kamera na Team Crown na Watanzania wote wanaonisikiliza sasa hivi inabidi wajue na sisi pia tupo part ya kuikamilisha hii miaka 30 ya Bongo Flava. Ndio maana tuko hapa leo. And guess man, kwa mara kadhaa tumekuwa tukifanya interview kwa Mabaga Fresh toka maua ya Bongo Flava, wiki ya Bongo Flava, ila mimi nilikuwa nakutana na kashikashi moja, nakutana na mmoja, mmoja yuko busy, kikutana nao wote wawili, basi mmoja akatoka sasa hivi. Ilikuwa ngumu kupata Mabaga Fresh wote kwa pamoja, but leo Bongo 30 imeturudisha na tumekutana na Mabaga Fresh wote kwa pamoja. Wakubwa salama
Bwana Shwano mkazo mka.
hapo, tumia hii
Yes.
mambo yanaendaje kwanza?
Yani mseleleko. Yani jambo letu liko mseleleko. Mseleleko yani ile ganda la ndizi chia.
Si ndio? Eh bwana, kwa vijana ambao wanatazama sasa hivi na kuisikiliza The Throne, unajua wengi ni majenzi. Vijana wa sasa hivi hapa inawezekana wakaona huyu Tony 16 vipi? Mabaga Fresh ndo akina nani? Nataka kwanza tuanze kujitambulisha mmoja mmoja, kila mtu ajue naongea na wakina nani hapa, and then tutawaambia vizuri Mabaga Fresh ni wakina nani.
Ya, mimi kwa jina naitwa DJ Snox. DJ Snox hilo ndio jina la kutafutia ugali. Lakini jina langu halisi naitwa Christoms Fabian Mwingira.
Kuna Tony hapo nimesikia.
Christoms Fabian Mwingira.
Chris Toms.
Christoms.
Upande wa kushoto hapa niko na mwamba mwingine hapa. Unaambiwa kudadadeki.
Kudadadeki. Walimende mchuzi funza.
We.
Hatuchomi mwindi kwa tochi na wala hatushoni panga. Kudadadeki. Naitwa JB mkuu wa majaji, kichwa adimu, spea zake hakuna bongo mzima.
JB, unataka uniambie spare zako sasa hivi kichwa kikienda vibaya, unaenda kufanyia ufundi wapi wewe kama spare zako bongo hamna?
Yaani huyu haifanyiwi ufundi. Yaani hii inafanywa nini ujue? Yaani wanasema inarudiwa tu.
Nyingine mpya. Nakubali. Eh bwana, hawa ndio Mabaga Fresh. Unajua wengi wanakumbukaga watu kutokana na vionjo vya wimbo.
Sawa sawa.
Nataka tupige tunataabika. Shika maiki. Nipigeni vionjo kwanza, nipeni vionjo kwanza hapo. Tuondoke Mabaga Fresh.
Tunatabika, tunasulubika, Mabaga Fresh
Tumepigika, tumepigika, tunasubiri kufa na kuzikwa, kufa na kuzikwa.
We.
Kudadadeki.
Yeah.
Hatari hiyo unavyoambiwa, hatari hiyo. Wakubwa wangu we.
Yes.
DJ Snox hapa, kichwa cha bajaji, kichwa kizito ambacho ukikipata hapa au kipate sehemu nyingine ni adimu.
Ndio. Adimu, adimu, adimu.
Tunaiongelea 30 ya Bongo Flava.
Yeah.
Tuwezi kuiongelea miaka 30 Bongo Flava bila kuongelea Mabaga Fresh. Tutakuwa tumefanya kosa kubwa sana. Na nyie mko hapa.
Ndio.
Nianze na DJ Snox.
Ndio, ndio.
Miaka 30 ya Bongo Flava, wewe kama memba wa Bongo Flava, achana na Mabaga, wewe kama memba wa Bongo Flava, kama msanii lakini kama mdau, una lipi la kuongelea?
Yep. Ndio.
Unaongelea vipi safari ya miaka 30?
Yani kwa kweli kwanza nina furaha kubwa kwa sababu tulipotoka na muziki sisi ndio tunajua.
Yeah.
Yani unajua ile tunatabika sio tunatabika kama watu wanavyodhani kwamba ni nyimbo tu umeimba.
So idea.
Sio idea, yani ile imetokea, yani zile tumetabika sana sisi mpaka kuja kuibuka.
Yeah.
Yani si mchezo. Umeona bwana, kwa sababu wakati tunaanza muziki mapromoter walikuwa wachache, studio chache, hata ukienda studio yani unajua unarekodi kwenye kompyuta inatengenezwa beat.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu nyie wote mnajipanga kama mnaanza na chorus, mnakuja verse wa kwanza, chorus verse wa pili. Sio sasa hivi unaingia studio eti ukikosea, eti ngoja ngoja nirudie.
Kipande changu nitatuma.
Yaani ukianza ndio maana tulipata uzoefu mkubwa sana wa kufanya vitu vile mpaka hata kwenye show.
Yeah.
Kwenye show unakuta yani likiwekwa beat wote mnapanda fresh, yani mnapanda.
Kwa maana hiyo ni kwamba zamani, turudi hapa kwanza kwa kichwa adimu. Kwa maana hiyo ni kwamba zamani, anachoniambia DJ, wewe kama una part yako na kipande chako ni chorus, sababu unajua mimi verse yangu ya pili, mimi bwana verse yangu ya tatu, mimi inabidi nimalize na chorus ya mwisho. Inabidi wote mwe mmejipanga hivyo, akimaliza mwenzio unapiga, akimaliza mwenzio unapiga. Kumewajenga kiasi gani leo hii ni watu ambao mkiingia studio mnaweza mkafanya take moja tu mkamaliza kila kitu? Ilikuwa inawapa ugumu kiasi gani, lakini sasa hivi imewajenga kiasi gani?
Yaani kwa kifupi kwamba imetupa uzoefu, haijatupa ugumu.
Okay.
Umeona, sababu ni kitu ambacho tulikifanya mpaka tukakizoea. Kwa hiyo mwisho wa siku kimetupa uzoefu kiasi kwamba kama sasa hivi unaingia studio hizi za sasa hivi kwa sasa hivi, yani kwamba sio kama hawa wanaofanya sasa hivi unarekodi mstari mmoja, umeona, inastopishwa, una nani tena mstari wa pili inastopishwa hadi unamaliza.
Ndio.
Hapana, yani sasa hivi hata sasa hivi kama unaingia studio, yani ukianza wewe verse yako mpaka unamaliza. Yani hadi yule producer mwenyewe anaanza, baba, wewe unatisha. Umeona, baadaye unapata backing, basi picha limeisha.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa hivi ndio hivyo, mtu anaweza akalia mstari wa kwanza wa pili akakata. Umeona?
Yeah.
Sauti imemkimbia.
Sauti imemkimbia.
Hamna kitu.
Baadaye anaitafuta tena, anaingia mpaka anamaliza.
Yeah.
Hiyo ilikuwa hakuna hiyo baba.
Hatari sana. Sasa hivi sasa tunajua mabadiliko. Mabadiliko sasa hivi ni kwamba bwana DJ Stokes uko wapi? Uko Mbeya. Mimi niko wapi? Mimi niko Tanga. Sasa basi kwa bwana, hebu rekodi verse yako hapo nitumie leo leo na mimi nimalize verse yangu. Umenielewa? Imekuwa ni rahisi sana, vitu vimerahisishwa na mambo yanakuwa mazuri. Unadhani hiyo kuna namna inapunguza ufanisi kwa wasanii? Kwa sababu unaamini nyewe zamani mlikuwa mnakaa na beat ndani, mnafanya mazoezi ili mkienda pige chap chap.
Unajua nini? Kwa sababu ndo unajua, yani kila miaka inapokwenda mambo yanabadilika, na kama umri vile ulivyo.
Yeah.
Umeona Mabaga wa kipindi kile cha tunatabika tofauti na Mabaga sasa hivi.
Yeah.
Umri ushaongezeka. Kwa hiyo hata kubadilika kwa production kama hizo pia, yani ni sawa kutokana na kizazi chenye kinapokwenda sasa hivi ni cha hali.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sababu sisi tulikuwa kianalogi.
Yeah.
Umeona? Sasa hivi ujue watoto sasa hivi hawataki ile, yani wape tabu.
Express.
Express. Na ndio maana sasa hivi yani hata vyakula sasa hivi huwezi ukatumia mkaa.
Si ndio?
Yani mkaa utakuchelewesha.
Si ndio? Hatari sana, hatari. DJ, mna nyimbo nyingi Mabaga Fresh.
Yep.
Mna catalog ya nyimbo kubwa watu wanazipenda.
Ndio.
Najua kila mtu ana jambo lake ambalo anajua hili jambo hili mbele za watu wengi. Mziki umefungwa vizuri. Mashabiki kweli wana hamu ya kutusikiliza.
Hapa naenda kutapika hapa.
Huu wimbo hatuwezi kuacha kuperform. Lazima utuanze nao. Wimbo gani ambao nyinyi yani mnasema piga huo garagaza? Hata mkipewa dakika 5 lazima ulie.
Sisi hapo kulwa na doto. Kama sio mtulize tunatabika. Kama sio tunatabika mtulize. Ingawa yapo madude mengi kama hakuna noma, Mabaga Fresh tupo kamili.
Hatari.
Mengi mengi, lakini watu bwana usipowapigia mtulizo, usipowapigia tunatabika.
Kwa mbali namuona Kasimu Mganga, watu kibao hapa.
Kasimu mganga.
Hebu njoo wasalimie bwana. Wasalimie bwana.
Nimefurahi kuwaona sana.
Baba vipi?
Inabidi ugeuke hivi uonekane kwenye kamera pale. Geuka hivi Kasim. Waangalie pale.
Bwana, mambo vipi nakuaje?
Geukia hapa Kasim.
Fresh.
Geukia hapa.
Kama kawaida.
Bwana nasema nini Tony?
Umekutana na ndugu zako hapa.
Nimefurahi kuona kaka zangu sana Mabaga Fresh bwana. Bwana.
Natamani kujua Kasim.
Shebi vipi?
Shwari baba,
Uko poa?
Geni.
hatusomani baba. Kama maandishi ya Kichina.
Bana kuna yule nani? Bana kuna yule mtoto wetu nani?
Msomali.
Msomali. Msomali bwana anafanya vizuri sana bwana.
Sawa sawa.
Hongera sana bwana.
Haina noma, pamoja.
Tunamfurahia kwa sababu amechukua yes, amechukua kipaji na kukiendeleza. Ni jambo zuri sana.
Sawa sawa. Kabisa.
Kaka vipi?
Fresh.
Uko wapi jaji?
Kama kawaida mimi nipo, huu ndio mji.
Bwana Mungu mwema sana. Uncle Farid nisubiri bwana. Na shida naye dakika moja.
Kasim Mganga, una muda gani hujaonana? Jamani, Fidikiwa anapita kwenye kamera.
Bwana.
Tutafanyaje sasa? Ndio mabosi. Tutafanyaje sasa? Hujaonana nao muda gani hapa?
Bwana Mabaga sijaona muda mrefu sana.
Yeah.
Kaka zangu hawa bwana miaka mingi sana sijawaona kwenye movement, miaka mingi sana.
Miaka mingi.
Lakini najua wapo kwa sababu unajua dunia kiganja sio.
Sana kweli.
Kama ungekuwa na tatizo lolote mtu amepata, nafikiri taarifa zingetufikia. Lakini naamini wako vizuri na kama tunavyoona wana afya tele alhamdulillah.
Kabisa kabisa.
Nimefurahi sana kuwaona kwenye miaka 30 sababu bila hawa bwana kwenye miaka hii kusema kweli tungekuwa tumepata, yani tumepungukiwa.
Kabisa.
Bwana.
Bwana, basi Kasimu, wewe kama umekuja nadhani una majambo yako.
Yeah.
Mimi naomba niendelee kupiga story na Mabaga Fresh, jambo lako linakuja na wewe.
Of course. Bana piga story. Inshallah bwana, pamoja sana.
Haya.
Shukrani sana. All the best.
Saluti sana pamoja.
Bwana, vipi mnaonaje huu upendo? Wasanii wenzenu ni mashabiki wenu, Kasim Mganga na wapalafu kama hivi.
Yani
Unajua nini?
Yeah.
Kiukubwa sisi tunashukuru Mungu tumeishi vizuri sana na wasanii wenzetu mpaka mashabiki.
Yeah.
Sababu kwanza hatukuwa na kujisikia, tujakuwa na kujiona, tujakuwa nini. Yaani kwamba tumeishi vizuri na wao pia wametupa kampani kubwa sana yani. Yani hata tukienda kwenye show yani Umeona? Yani kwamba wanakuwa karibu na sisi, wanakuwa pamoja na sisi kiasi kwamba hata kama kuna stage yani labda iko juu sana, yani mtu yuko tayari mimi anibebe, yani msanii mwenzangu kwamba bwana Mabaga mimi nakubeba wewe twende kule.
Yeah. Ulingane.
Pande juu kule.
Ebane, hatari sana, hatari sana. So DJ tulikuwa tunaongelea playlist, mkasema mtulize, tunataabika, ni vitu ambavyo lazima tufanye.
Ndio. Na tunataabika.
Natamani kusikia mashabiki.
Kwa sababu mashabiki wanapenda sana hivi vitu.
Okay. Okay, natamani kupata kutoka upande wenu pia. Wasanii mpo wengi.
Ndio.
Mpo na utayari zaidi wa kuitazama show aina gani? Kwa sababu wote mnajuana, ni wasanii wa muda mrefu, ni watu ambao wamepambania huu muziki, kila mtu ana hasira zake binafsi. Kama Mabaga Fresh, mnatarajia kuiona show ya namna gani? Sio tu kwenu, hata kwa wasanii wengine.
Show kwa kweli, kwa jinsi mazoezi yanavyoendelea, yani watu watapata burudani kubwa. Unajua kwanza sisi ni marejendari, si ndio bwana?
Naam, naam.
Yaani sisi ndo wachonga.
Yeah.
Sasa tunataka kuwaonyesha ule mziki wenyewe, yani jukwaa linatumika vipi.
Ndio.
Unajua sisi kama sisi watu wa hip hop, watu wanaona kama vile watu wa fujo fujo, lakini naomba waje kwenye miaka 30 ya Bongo Flava.
Ndio. Ndio.
Yaani watu tumejiandaa vizuri na show itakuwa iko kali sana. Kwa sababu unajua kila mtu ana hamu, unajua kama hivyo wengi hatujaona muda mrefu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sasa huyu yupo, huyu yupo.
Yupo.
Basi unapofanya mazoezi unakuta ni mtu kwanza anakuwa na hamu na show yako, alafu wewe unakuwa na hamu na show yake.
Kabisa. Kabisa.
Basi panakuwa pameandaa pamekaa sawa sana.
Ewane, hatari sana, hatari sana ndugu zangu. Mimi nimefurahi, natamani mkaendelee kufanya mambo mengine, lakini siwezi nikaondoka bila kuuliza hili swali. Kudadeki. Naambiwa haiwezekani show ya Mabaga Fresh ikafanyika bila kusikia neno kudadadeki.
Yani hiyo haipo. Ukiona hivyo sio show ya Mabaga Fresh hiyo.
Bila kudadadeki.
Yani kudadadeki watoto 2000 lazima waijue hiyo.
Kudadadeki.
Waelewe kudadadeki imetokea wapi.
PDQ na wasanii wengine inawezekana ni marafiki zenu, lakini hawajui kudadadeki chanzo chake ni kipi. Unaweza kuturudisha nyuma kidogo, mliipataje hiyo kudadadeki?
Unajua hapo awali Uswahilini mna maneno yetu mengine ya kitaswida. Kuna neno lilikuwa linasema kula la leki. Umeona eh? Kula la leki. Bwana yule bwana kafanya jambo, kula la leki walai.
Hatari.
Lakini sasa sisi siku moja tumekaa tunaandika ile mtuliza ile, JB akasema kwa majaji sasa kichwa adimu. Kasha download vitu vyake kichwani sasa. Akaniambia kaka, hii kula la leki nyepesi na paa. Hapa tuweke kuda da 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 deki.
Hatari.
Umeona ndio ilipotokea? Yaani ile neno kudadadeki. Wote wengine wote wanakopi. Wote ukisikia neno kudadadeki, unajua limetoka kwenye mtulize hiyo.
Mabaga ndo ameanzisha.
Yeah.
Kabla Nyerere hajafa. Hii ngoma imerekodiwa Mtulize. Kabla ya kutuliza
Tulize kabla ya kutuliza kudadeki. Tuna hasira utazini tumemwagiwa maji ya betri. Mtulize kabla ya kutuliza kudadeki. Tuna hasira utazani tumemwagiwa maji ya betri.
penzi langu baya eti babu
Lifagiliwi eti kwa sababu kampani yangu viziwi. Sura imexpire date kwa ajili ya maji ya betri. Mtulize kudadeki.
kudadadeki.
Mubaya tete smazesi mbakize mtulize. Timbwili sio lake, katumwa na nani ajiingize?
Lake ajiingize yanatujaza miujiza.
Si anatujazia visa na miujiza. JB Snox Nature tushapuliza. Kudadadeki.
Hilo kudadadeki ilikuwa kuna ulazima iwepo hapo.
Hilo.
Ebane, hatari sana, asanteni sana ndugu zangu.
Bwana pamoja.
Naombeni muendelee kufanya mazoezi pale, tunapiga story na watu wengine. Kwa mbali hapa namuona Hard Mad, kwa mbali namuona 20 Pa Asilimile, kwa mbali namuona Fid Q.
Amen.
Watu ni wengi sana. So sasa hivi kwa wewe ambaye unaisikiliza na kuitazama The Throne kutoka Crown Media, mimi naomba nikwambie hapa kumejaa watu ni wengi sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.